Na CEO wa Kaka Jambazi. Brother, inakuwaje?
Salamu, mambo anasemaje mzee?
Ah, fresh za ni kwema.
Kwema kabisa. Kwanza karibu sana kwetu Bowling Green na kwa interview hii nashukuru sana karibu sana.
Asante sana. Vipi lakini hali ya hewa unaionaje? Naona kibaridi kibaridi kiko kingi sana huko.
Sasa baridi yake kama kawaida, mimi mwenyewe natetemeka hapa nilipo. Japokuwa ni interview basi tu hakuna jinsi, ila natetemeka sana mzee wangu.
Oh, pole sana.
Haina noma.
Okay. Vipi lakini labda watu wangependa tunakufahamu kama Kaka Jambazi. Hivi vipi jina lako halisi ni unaitwa nani?
Mimi naitwa Michael almaarufu kama Kaka Jambazi.
Okay, tuanzie kwenye ukaka jambazi. Ukaka jambazi wako umekujaje? Mbona muonekano wako ufanani jambazi, ufanani mtu fulani muhuni, lakini ukawa umekuja na jina la Kaka Jambazi TV. Kwa nini Kaka Jambazi?
Kaka Jambazi TV limetokana na mimi ni fans ya wa Kitale. Kama unavyojua Kitale movie zake nyingi sana huwaga anacheza kama jambazi jambazi. So na mimi ni shabiki yake sana. So kupitia Kitale nikalipata hilo jina la Jambazi. So nilikuwa nachukua Jambazi then nikaongeza tu Kaka Jambazi. Nikaona tu Jambazi ali make sense, watu watachukua, wataona labda huyu jamaa ni muuni sana nini vitu kama hivyo. So unajua tena ikabidi niongeze tu kaka, nikamaliza na Jambazi, so ikakuwa Kaka Jambazi. Yeah.
Okay, poa sana. Lakini maoni ya wadau yalikuwaje au watu wako wa karibu baada ya wewe kuanza kujiita Kaka Jambazi walikuwa na comment gani kuhusu hilo jina?
Kwanza kitu cha kwanza walikuwa na comment wakasema kwamba wewe sura yako na ujambazi haviendani. Umeona? Inakuwa ni ile wewe unajiita jina afu mtu anasema kwamba wewe mbona sura yako na jina lako mambo mbona viendani kabisa? Yani wewe ni sura yako ni ya kipole kipole sana. Kama unavyojua mwenyewe unaona hapa sura yangu ni ya kipole nini.
Safi sana. Lakini vipi Kaka Jambazi, umekuja na kitu kizuri sana. Unafanya kazi ya TV, wewe ni mtangazaji pia, lakini pia ni CEO wa Kaka Jambazi TV. Vipi unaonaje magumu ya kazi yako, lakini pia kazi yako unaionaje tu kwa ujumla?
Kazi ya TV ni kazi nzuri, lakini sio nyepesi kama watu wanavyofikiria kwamba ni kuposti na kufanya hivyo. Unajua kuposti kuchukua muda wako kuandika vitu, kucreate content ili watu wakuelewe na kuleta stories za ukweli. Ya, ni ngumu sana kusema ukweli. Watu wanaweza kuchukulia labda ni rahisi rahisi sana. Labda ingekuwa ni rahisi, labda kila mtu angekuwa na TV, but kwa sababu ni ngumu, ni hata kuandika ni ngumu sana. So sema ukweli ni kazi nzuri lakini sio rahisi kama hivyo.
Okay, lakini labda watu wanaweza kujiuliza ugumu wake unakuja, ugumu wake unatokana na nini kufanya TV au kufanya kazi ya TV? Kwako labda tuambie baadhi ya ugumu ambao unauona kwenye kazi ya TV.
Ugumu inakuwa ni kupatana na wasanii. Kwa mfano unataka kufanya interview na msanii online au live. Ugumu unakuwa ni pale kumpata sasa. Kwa kumpata unamcontent, bwana yo, mimi nahitaji nifanye na wewe interviews, lakini mwisho wa siku unaona anakuzimia data au anakuambia nipo busy. So labda tutafanya wakati mwingine, na wakati story yako inahitajika kufanyika kwa muda ule ule, na inakuwa ni inaleta ugumu. Na kama unavyojua huwezi kumvimbia kila mtu kwa sababu ni tupo Marekani, labda ubize mwingi company nini na hivyo. Unajua kumix mambo mengi, unaweza kufanya mambo ya TV na ukafanya mambo mengine ya company au mambo mengine tu. So inakuwa ni hivyo, labda ndo sababu, lakini ugumu ni kwa kuwapata wasanii ambao wahusika ambao unataka kufanya nao interviews.
Okay, sawa. Kwenye kazi hiyo labda ushawahi kumapproach msanii alafu akakuvimbia au akakuzingua?
Mara nyingi sana wasanii waga hawavimbi, hawatumii kauli za kuvimba. Anaweza kukuvimbia lakini hawezi kutumia kauli za kuvimba. Mara atakwambia, atakachokujibu yeye ni kwamba nipo busy kwa sasa hivi, labda wakati mwingine. Yes.
Lakini hilo wewe unalionaje? Kwa sababu uelewa lazima uwepo, na labda una kitu ambacho umeshakielewa. Kwa hiyo wasanii wakifanya hiki watakuwa labda wananiringishia, wananivimbia, vitu kama hivyo. Unakuwa una attention gani ambayo unachukuaga mara baada ya kuona wasanii wamekufanyia hivyo, au umeshamapproach zaidi ya mara pili, lakini anazidi tu kukuvimbia au anazidi kukuambia yupo busy na mambo yake?
Mimi huwaga si mind kwa sababu siwezi kujua sababu ya yeye kufanya hivyo mara pili, kwa sababu unajua huwezi kujua, sisi wote tunaishi, lakini huwezi kujua matatizo ya mwenzako na ubize wake unatokana na nini. Kama alivyokuambia, alikikwambia ni mara kwamba mimi nipo busy, unatakiwa muelewe hivyo hivyo kwa sababu, lakini sometimes huwaga inaumiza kwa sababu mimi nafanya kwa ajili ya kumsupport yeye mwenyewe na sio kwa sababu yangu mimi. Nimefungua hivi kwa sababu ya yeye mwenyewe, lakini kwa maslahi yake mwenyewe. Lakini unashangaa mtu ambaye unataka kumfanyia vitu kama hivyo kwa maslahi yake mara anakuzimia data, so inakuwa ni hivyo, lakini mimi huwaga si mind kabisa kusema kweli.
Okay, na watu wanajiuliza vipi mnafanyaje kazi ya utangazaji hali ya kuwa mnaishi state tofauti tofauti? Mnakuwa na utaratibu gani labda ukitaka kumfanyia msanii interview kwa live kama tulivyoona kwenye ulifanya interview na Simba, Bin Justin, ulikuwa kwao sijui Georgia kule, vipi unakuwa na utaratibu gani wa kusafiri? Unakuwa unasafiri kwa sababu ya kwenda kufanyia msanii interview au unakuwa na mambo yako afu unapitilizia na kufanya interview?
Kuna sometimes unaweza ukaenda kufanya interview na mtu, una content kwanza first. Mimi nakuja huko kwenu, kwa nahitaji tufanye kitu. Akikubali basi unafanya naye. Na mwisho wa siku unaweza kuenda tu state ambao unategemea kwamba huko kuna msanii. So unajua sisi ni kama askari wa kivita, kila muda wako wote unatembea na vitu vyako. Yeah, unaona? Unatembea na vitu vyako vyote. So mwisho wa siku ukikutana na mtu na msanii, mwisho wa siku hapo hapo unaanza kazi. Kwa hatuna eti kwamba oh nini na nini, hapo hapo kazi inaanza. Kwa inakuwa ni hivyo.
Okay, ushawahi kumapproach labda mtu ukasafiri kama hivyo, lakini kufika kule ikawa kuna ugumu labda wa kumpata, sijui mambo yakawa sio sawa, mkashindwa kufanya content kwa sababu ya ubize wake au ubize wako?
Hapana, sijawahi kukutana nayo mambo.
Okay, lakini pia unaona TV yako itakufikisha mahali gani?
Mimi kusema kweli kwa mwanzo ndio ilikuwa ni ngumu sana. Kipindi bado tunaanza anza, unajua mimi nimefungua TV kwa sababu ya wasanii wa hapa Marekani tu. That's why utaonaga hauwezi kuona TV yangu ina mix sana na mambo ya huku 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 na huku. Ni kwa sababu ya wasanii wa Marekani. Mwisho wa siku inakuwa ni hivyo. Sema TV nafikiri itatufikisha mbali sana, itatufikisha mbali kusema kweli. Kwa mwanzo ndio ilikuwa ni ngumu, lakini kwa sasa hivi naona watu wameanza kuelewa kazi, wameanza kuelewa nini maana ya TV, na wasanii vile vile pia wameanza kuelewa kazi maana ya TV, na inakuwa inaenda vizuri sana. Kusema kweli itatufikisha mbali sana kiusema kweli.
Okay, sawa, lakini pia kuna wasanii ambao wanaacha TV za hapa, japokuwa kuna content tunazifuatilia na tunazifanyia kazi, lakini unajisikiaje wewe kuona TV ziko hapa Marekani, hapa USA, lakini wasanii kuna baadhi wanaofanya ngoma, wanafanya kazi zao, lakini wanaenda ku approach TV za Tanzania ili kuzitangazia biashara zao, kuzitangazia ngoma zao. Kwako wewe kama mtangazaji, kile kitu unajisikiaje msanii kufanya kitu kama hicho?
Unajua kwamba hii country hii hapa, nchi hii hapa ina uhuru wa kufanya kila kitu ambacho unajisikia kufanya. Lakini inakuwa sio vizuri kwa sababu ili kukuza industry hapa inatakiwa wasanii na wenyewe wawekeze nguvu zao kwenye kupitia TV za hapa USA. So kusema kweli, wewe unaweza ukaenda kule Tanzania ukapigwa kwenye TV. Mimi ukichukua mfano ukapigwa kwenye nani ya Wasafi. Sawa, kule Wasafi wakapiga mziki wako kweli, kusema kweli. Lakini ukienda Tanzania watu wawili ndio wanaokujua, tena ni ndugu zako. Lakini wale wa Tanzania wenyewe hawakujui. Kwa inakuwa inaumiza sana. Kulikoni watu wawekeze kwanza nguvu zao hapa, wenyewe wanawekeza nguvu Tanzania. Na asilimia nyingi ya views zao zinapatikana hapa hapa USA na sio Tanzania. Sasa wewe unaenda kufanya nguvu kule Tanzania na wakati hapa nyumbani hujamaliza, inakuwa it makes sense. Kusema ukweli, wasanii mimi kama mimi ningewaomba sana, wekeni nguvu sana hapa Marekani. Views nyingi sana wanawatoa hapa Marekani. Hata wale ndugu zetu ambao wako kule Nyarugusu na wenyewe views wengi sana wanapatikana hapa Marekani. Kwa mfano nyimbo zinafikisha 300K, wote wanatokea hapa hapa Marekani. Unafikiri hivyo sisi tunakosa, tunaweza tunashindwa kufikisha 1 million? Kuna ma wedding fulani ambazo huaga naziona zingine zina 5 millions. Sasa ushangae kweli hapa tuna community kubwa sana ya kufikisha hizo millions. Sema tu wasanii wetu hawataki kuweka serious kwenye kazi za hapa USA, wanataka akili zao zote wanawaza Tanzania, so inakuwa it make sense.
Okay, bani kama mnavyoona kaka Jambazi anazidi kufunguka tu, tuna vingi vya kuongea naye, lakini sema tu hali si shwari, kibaridi kama chote, afu tumeshateseka mno, lakini acha tufanye hivyo hivyo, tunamalizia malizia tu tujue story kidogo kuhusiana na kazi yake. Vipi lakini turudi kwenye swali la hapo nyuma kidogo kuhusiana na TV. Tumeona TV nyingi sasa hivi zilizo huku Marekani, lakini pia zipo Afrika kule, hasa kule camp kwetu Nyarugusu. Kwako wewe labda una idea gani ya kufungua TV kule Nyarugusu?
Usema kweli mimi kufungua TV kule Nyarugusu, unajua wale ni ndugu zetu pia, sio vibaya, wale ni ndugu zetu na ni ndugu zetu kabisa, na wale wanachokifanya kule ni kizuri sana, ila tumeona, mimi kama mimi nimeona uhaba wa ma TV hapa kwetu.
Ni mchache sana. Yani TV zinakuwa ni chache sana hapa kwa USA. Yani ni waba kabisa, hatuna ma TV mengi, na ma TV mengi ambayo yalikuwepo yalikuwa hayako serious kwa mwisho wa siku. Lakini kule kwao kama wasanii wao wanajulikana, wamefika mbali, wamekuwa kidogo wanapiga views, hata ngoma yao ikitoka mji wetu hata huku kwetu tunatikisika kabisa, ni kwa sababu ya ma TV na ma interviews. Lakini wasanii wetu na wenyewe wanatakiwa wajifunze kitu kupitia kule. Wawekeze nguvu zao hapa kwenye ma TV zao, watafika mbali. Mimi kufungua TV kule sio sasa hivi, labda inaweza katokea kwa sababu Mungu sio Asumani, lakini yeah, inaweza katokea, lakini sio kwa sasa hivi.
Okay.
Nataka kwanza hapa kusimame kwanza.
Okay, poa, hiyo inatisha sana na tumeshukuru sana kwa muda wako, lakini hatuwezi tukakuacha hivi hivi. Labda una chochote cha kuambia mashabiki zako, chochote cha kuambia wasanii pia na community kwa ujumla.
Mimi usema kweli, mimi cha kuambia wasanii wetu ni kwamba hapa kuna community kubwa. Wawekeze nguvu zao hapa kwa Marekani, wawaamini watu wengi wa hapa Marekani. Wawekeze nguvu zao, zile hela zote ambazo wanazitumia kule Afrika wawafanyie promotion, wazitumie hapa Marekani. Hapa kuna watu ambao wana majina makubwa tu ambao wanaweza wakafanyia promotion kwa kazi zao na zikaenda vizuri tu. Sema hawataki kuwekeza nguvu zao hapa Marekani. Sisi asilimia sisi wengi sana ambao tuko hapa tunatumia TikTok, na kule kuna watu wetu wengi sana wakikufanyia challenge wa watu 20, ukiwatoa hata hela au ukiongea na watu kikawaida kawaida, muziki wako unaenda mjini. So wasanii wetu wekezeni nguvu sana hapa kwetu, nafikiri tutafika mbali na tuna community kubwa sana na itafika mbali sema kweli. Na vile vile msisahau kufollow page ya Moz Public TV, na vile vile kusubscribe kwenye channel yake pendwa na channel yetu pendwa kwa sisi wote. Unafanya vizuri sana na mimi napenda sana kazi yako.
Poa sana, asante sana bana. Tulikuwa na Golden Voice anaitwa Kaka Jambazi, na ulikuwa nami Moses King.